Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania. Hii ni Kona Mwanaspoti ambako leo tutakuletea mambo ambayo yanaendelea nje na ndani ya Tanzania, haswa kwenye swala nzima la soka. Na kubwa ambayo tutalizungumza leo ni ligi kuu ya Uingereza, na kitu ambacho tutaangalia ni bato au ushindani wa top 4 mpaka sasa kwa timu ambazo zinawania nafasi hiyo na timu gani ambazo zitapata nafasi ya kumaliza katika nafasi hiyo ili msimu ujao kuweza kushiriki ligi ya mabingwa kule barani Ulaya. Lakini pia tutaangalia mechi zake za weekend ambazo zitafuata katika ligi hiyo, haswa zile timu ambazo ziko katika nafasi nne za juu au zinawania nafasi hizo nne za juu. Lakini pia hapa kwetu hatutaacha kuangalia pia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba wakiwa Shinyanga watacheza dhidi ya Stand United, Yanga watakuwa Mwanza kucheza dhidi ya Alliance. Mimi ni Tobias Sebastian, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Hatim Naeka ambaye atazungumzia yote ambayo nimekuanzia hapo awali. Hatim, karibu sana.
Asante sana Tobias.
Kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho unaweza kusema ni bato ya ligi kuu ya Uingereza, haswa katika timu nne ambazo zinaweza kumaliza katika nafasi nne za juu ambazo hizo zikipata nafasi zitashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwako wewe sasa, kulinganisha na matokeo ya jana kuelekea kwenye mbio hizo za timu nne za juu.
Bado vita kubwa na naiona vita ipo katika top 5 au top 4, lakini katika magrupu tofauti tofauti. Ukiangalia kuna vita ya kwanza kati ya Man City na wanaoongoza ligi Liverpool. Tofauti ya point katika timu mbili ndio point moja. Utaona hapo jinsi gani kuna mvutano mkali. Lakini Man City jana imepata ushindi mwembamba wa goli 1-0, wakati Liverpool inashinda goli 5 nyumbani. Timu zote hizi mbili zitakuja tena kwenye mchezo wa Jumamosi kuangalia kipi itavuna hipi. Wakati Liverpool wakiwa katika mchezo wa watani wa jadi na Everton, Man City wao wataenda kuwafuata Bournemouth. Utaona jinsi gani hapo kutakuwa na mvutano mkali katika hizo timu. Lakini pia kuna vita nyingine ya kuwania nafasi ya tatu, ya nne na ya tano. Hapo unaizungumzia Manchester United, hapo unaizungumzia Arsenal, hapo unaizungumzia Chelsea, unaizungumzia pia na Spurs. Na Spurs jana kama ulivyoona amefungwa goli 2-0 na Chelsea. Kinachofuata baada ya hapo wanakuja kukutana sasa Spurs dhidi ya Arsenal. Hii ni London Derby nyingine. Kwa hiyo kuna vita pale ya kuwania nafasi ya nani anashuka nani anatoka. Lakini vita hiyo inasubiriwa kwa hamu sana na mtu kama Manchester. Yeye anaangalia pale nani adondoke, akimwambia vibaya sana Arsenal adondoke ili aweze kuja kwenye nafasi ya nne. Kwa hiyo kuna vita kubwa, na nafikiri mwisho wa siku ligi ile bado ina changamoto kubwa. Yeyote anaweza akafungwa na yeyote bado anaweza akashinda. Muhimu ni jinsi gani unaweza ukatunza au kuokota zile pointi katika kila mchezo unaofuata.
Kwa ukiangalia sasa tathmini yako kwa wewe, kwa jinsi ulivyofuatilia mwisho wa msimu, huenda tukazitegemea timu gani zitamaliza katika nafasi hizo nne?
Naiona Man City imo, naiona Liverpool imo. Sijui nani atashika nafasi ipi, lakini nampa nafasi kubwa sana Man City kutokana na experience. Tayari namuona Jurgen Klopp ana maneno kama ya kukata tamaa akisema wao bingwa hata wataenda kuwania pia hata msimu ujao, kwa maana anaonekana kama hana uhakika wa kitu gani anachokifanya sasa. Haya sio maneno mazuri kwa mtu kama Jurgen Klopp ambaye timu yake inawania ubingwa. Lakini Man City sio timu ya kubeza. Umeona kikosi chao jinsi gani kinavyokuwa kinapambana. Hapa katikati kiliumba kinarudi. Lakini natabiri kwamba Man City naiona kwenye nafasi ya kuja kuwa bingwa endapo watatumia vizuri baina, bado kuna mchezo baina hizo timu hizo mbili. Kwa hiyo kuna vita kubwa ambayo tutaikuja kuiona. Lakini bado pia naiona kama Man United kwa kasi ambayo walionayo ina uwezekano pia kukata tiketi ya kucheza Ulaya kwa kushika nafasi zile nne za juu katika ligi kuu ya Uingereza.
Mbali na hiyo, pia jana kulikuwa na mchezo mkubwa pale, unaweza kusema nchini Spain, mabingwa au majiant wawili FC Barcelona dhidi ya Real Madrid. Madrid wanapoteza kwenye mchezo wa jana. Tuanzie hapo. Shida ni nini kwa upande wa Madrid mpaka kupoteza mchezo wa jana?
Madrid bado hawajawa na kikosi kizuri ambacho kinaweza kushindana na Barcelona. Tobias, kama unavyoona Madrid ina struggle kutafuta ile fomu yao bora, mpaka sasa wameshindwa kuipata. Wanachokifanya sasa ni kukeep performance nzuri ambayo wanayo ili waweze kujipanga kwa msimu ujao. Kuna mengi ambayo tunaweza tukaja tukaona Madrid mpya msimu ujao.
Kama unavyosikia taarifa za Hazard kuhusishwa kuhamia Madrid, ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikaja kwa msimu mmoja. Bado Madrid wenyewe hawajatulia katika kutafuta kocha. Sioni kama Solari ni kocha ambaye anaweza akaendelea kuendelea kuifundisha Real Madrid. Lakini bado naiona Barcelona iliyotulia dhidi ya Madrid ambayo haina utulivu. Naiona bado Barcelona itaendelea kudominate kwa Madrid kwa sasa. Na mpaka sasa hizi ni timu ambazo zimefungana, kila mmoja amemfunga mwenzake sawa. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi inakuja kuamua sasa ni nani anakuwa bora zaidi ya mwenzake. Kumbuka mechi itachezwa kwenye uwanja ule ule kama ambavyo mashabiki wa Barcelona jana walikuwa wakidhihaki wakisema kwamba jana walikuwa mazoezini. Kwa hiyo naona kuna kitu cha namna hiyo kitakuja tena kutoka. Bado naipa ushindi Barcelona katika mchezo wa Jumamosi ambako watakapokutana tena na Madrid. Madrid bado haina utulivu mkubwa sana, inahitaji kukaa na kujua wale watoto ambao wataweza kuwa vizuri zaidi endapo msimu utakapoisha, wataongezewa wachezaji wenye experience zaidi na kuweza kufanya vizuri na kuwa na kocha ambaye atajua kuwaunganisha na kucheza mpira uliotulia.
Yes, look at him fly. Moves inside Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Se va a adelantar Ronaldo.
Kuondoka kwa Ronaldo ndio matatizo ya yote ya Madrid kushuka msimu huu.
Hawakuwa na utulivu katika maamuzi ya kumuondoa Ronaldo. Yule alikuwa ni mtu mwenye jina kubwa ndani ya Madrid, mtu mwenye uwezo mkubwa wa Madrid. Ronaldo aliiweka Madrid kwenye mabega yake. Wengi waliokuwa wanaishangilia Madrid walikuwa na sura ya Cristiano Ronaldo. Wengi wanaoishangilia Barcelona wana sura ya Lionel Messi. Kwa hiyo bado hawakuwa na utulivu katika kumtafuta. Tunamuondoa Ronaldo, labda umri umeenda sawa, anayekuja kuziba nafasi ya Ronaldo ni nani? Unapotoa mtu kama Ronaldo unategemea mtu kama Messi, mtu kama hata Mbappe anayekuja kuziba. Lakini ndio maana unaona sasa Madrid wameelewa ina kubwa. Sitashangaa kumuona Hazard akienda Madrid. Sitashangaa katika hilo. Lakini bado natarajia kuona majina makubwa zaidi. Wanahitaji watu katika midfield, wanahitaji watu katika striking force, hasa katika goal scorer pale mbele, lakini pia wanahitaji utulivu katika nafasi ya center back. Bado kunaonekana kuna shida. Akikosekana mtu kama Sergio Ramos, nani anakuja kuziba? Varane bado ana system nzuri sana, kama unavyoona jana hakuwa na mfumo nzuri sana. Kwa hiyo bado inahitaji Madrid. Madrid inabidi itulie, ikae, itafute, irudishe ile hadhi ya Madrid kwa kutafuta watu wa kweli.
Kwanza unaweza kusema Jumamosi patawaka moto. Alliance ambao wamepanda daraja msimu huu watacheza dhidi ya Yanga. Nafasi au mchezo huu utakuwaje?
Bado ni mechi ngumu. Naziona mechi ngumu sana baina ya timu zote mbili. Ukiangalia Yanga inakutana na Alliance, Alliance ambao wamebadilika sana. Alliance ambao sasa hivi wameongezewa watu kama Bigirimana Blaise, Hussein Javu, Paulo Maona, ni watu ambao wanawaongezea nguvu.
Umeona?
Raundi ya kwanza Alliance walikuwa wanakosa wale watu wenye uzoefu, watu ambao wangeweza kuamua mechi. Wanao sasa. Umeona jinsi gani walivyoifanya mechi ya Azam kuwa ngumu. Azam anakuja kurudishwa goli dakika ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo imebadilika na Yanga inabidi waende kwa tahadhari kubwa wanapoenda kukutana na Alliance. Kama kweli wana ndoto za kutetea ubingwa, wanaweza kukutana na kitu cha ajabu wakiwa pale. Lakini pia naiona Yanga ambayo imeshaondoa uoga katika uwanja wa CCM Kirumba baada ya kushinda mechi iliyopita pale dhidi ya Mbao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wanasema tuna kitu cha kufanya ambacho wanaweza wakakifanya ndani ya dakika 90. Wana timu ambayo sasa hivi ina muunganiko mzuri chini ya mwalimu wao Mwinyi Zahera. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunategemea kitu ambacho kitakuwa ni mechi nzuri ambayo itakuwa na dakika 90 za ushindi, kwa sababu timu zote zinacheza mpira wa kuweka chini. Hasa mwalimu Malale 50 ni mwalimu ambaye namuheshimu sana. Anajua kutengeneza timu yenye utulivu inayojua kuweka mpira chini tangu akiwa Zanzibar. Sasa anakutana na Yanga ambaye mwalimu Mwinyi Zahera ambaye anajua kubadilisha mchezo kwa haraka na aweze kumtumia mchezaji gani ili aweze kubadilisha matokeo. Kwa hiyo tutarajie mechi ngumu ambayo mwisho wa siku pointi tatu muhimu kwa timu zote mbili zitakuwa zina umuhimu mkubwa, lakini zitakuwa na umuhimu mkubwa kwa Yanga ambao wana mbio za ubingwa. Endapo watapoteza au kupata sare, watazidi kujiondoa katika utulivu, wakati huu ambao watani wao Simba wanafanya vizuri katika mechi zao za vipolo. Tangu wameanza kucheza mechi za vipolo hawaja draw, na watakuwa wanaangalia mechi hiyo, lakini wanajua mechi Jumapili wanashuka uwanjani kwa kucheza na Stand United. Stand ambayo Itakuwa nyumbani, lakini imekuwa na matokeo ambayo hayatabiriki wakiwa nyumbani. Lolote linaweza likatokea.
Hiyo ni tathmini fupi ambayo timu Naeka ameelezea. Tukianza na ligi kuu ya Uingereza, haswa tukiangalia katika mbio ambazo timu nne zitamaliza katika nafasi zile nne za juu ambazo msimu ujao itapata nafasi ya kushiriki ligi kuu, au unaweza kusema ligi ya mabingwa kule kwa wenzetu wanaita barani Ulaya. Lakini pia tukaja hapa nyumbani tukaangalia michezo miwili, Simba ambao watakuwa ugenini dhidi ya Stand United na Yanga ambao watakuwa ugenini dhidi ya Biashara. Lakini pia hatukuacha mchezo mkubwa kati ya Real Madrid walopoteza katika mchezo wa jana dhidi ya FC Barcelona. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kuungana nami, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii pamoja na magazeti yetu ambayo tunazalisha hapa, Mwananchi, Mwanaspoti. Mimi ni Tobias Sebastian, sikuwa peke yangu, nilikuwa na timu Naeka. Chao.